Amen, amen. Mungu awabariki sana. Naomba inua mkono wako mmoja tupate nafasi ya kumwita Bwana. Hebu mwite Mungu, si kwa muda mrefu, si kwa muda mfupi, mbingu inajua huduma ambayo imekukusudia. Hakuna jambo la Mungu ambalo huwa linakosewa hata siku moja. Hata siku moja. Mungu ni mwaminifu mno kuliko akili zetu na mawazo yetu. Hebu mwambie Mungu aseme na roho yako, ni mwaminifu mno. Lihimidiwe jina lako Jehova Mungu uliye hai. Peke yako mbinguni na duniani hatujajua Mungu mwingine ila wewe. Hajatokea Mungu wa kukufananisha naye. Jehova, hajatokea Mungu wa kukufananisha naye. Hayupo Baba. Walisimamisha miungu iliyeyuka, iliteketea. Hata uliposimamishwa sanduku lako mbele ya Dagoni, Dagoni alisujudu kwamba wewe ni peke yako. Itana murebo rakasekorobosebo rikabo rianasekorobosa. Yesu wa Nazareti, achilia mvua zako za furi za masika na zinyeshe kwenye mioyo yetu. Baba mnyunyizi mwema, hata wakati wa ukame unatunyunyizia, unatujali, unatupenda. Niko katikati ya kanisa lako Mungu, watoto wako hawa CCT wamekusanyika ni kwa ajili yako. Letana more moria naseka ni kwa ajili yako Bwana. Ona sababu ya kutuhudumia, ona sababu ya kuachilia nguvu zako. Uweza wako Bwana utufunike. Uwepo wako Mungu, uwepo wako Baba, uwepo wako ndio ujasiri wetu, uwepo wako Mungu ndio jeuri yetu, uwepo wako Baba ndio amani yetu, ndio afya yetu, ndio pona yetu, ndio ushindi wetu. Katika jina Yesu Kristo, mhudumie kila mmoja aliyeko katikati ya kusanyiko hili. Katika jina la Yesu wote tuseme ameni. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Bwana. Nisaidie kumsalimia jirani yako uliyekaa naye. Mwambie acha huzuni, furahia, kunjurua moyo. Mwambie utazeeka kabla wakati wako, kunjurua moyo. Mwambie kunjurua moyo, Mungu akuhudumie. Mwambie tabasamu. Akishindwa onyesha hata meno tu, tutajua tuko pamoja naye. Hata kama amesahau kuswaki, mwambie onyesha meno tu, leo tumekusamehe. Ehe, tusalimiane hewani namna hii. Salimiane hewani namna hii. Mchungaji, nichukue nafasi hii kabla sijaendelea na somo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Nashukuru Mungu sana kwa ajili yako mchungaji na wainjilisti wote na watumishi wote katika safu yenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana kunishirikisha kwenye neema hii. Si kwa ubora, ninajua ni za mtu Mungu amepanga nisimame mimi, wakati mwingine. Tunasema mara nyingi na ni lugha ninayopenda kuisema kwamba mama anapokusanya nguo sana za baba na watoto na kufua, ni kazi ngumu mchungaji kufua, inachosha mikono, inachosha mgongo, lakini nguo zinatakata, lakini pia mama anapata ofa ya mikono yake kutakata zaidi. Kwa sisi tunaotumia ndizi, chakula cha ndizi, Wanyakyusa na Wahaya na Wasukuma na ndugu zangu Karagwe kule, kwa ndizi hizi unakuta hata ukinawa utomvu na baki baki, lakini ukifua nguo nyingi zinasaidia kuondoa ule utomvu kwenye mikono yako. Kwa unakuta umetakata. Kwa mbali ya nguo kwamba zimekuchosha, lakini na wewe umepata neema ya kutakata mikono. Kwa pamoja na vipindi, ni kweli vilinitaiti mchungaji, sio kidogo. Nilihitaji neema ya Mungu sana sana, lakini mmenisaidia kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana. Ubize ule umenisaidia kuwa karibu na Mungu na mwili wa Mungu kwa ajili yenu. Lakini la mwisho, mnisamehe kwa ratiba ambazo zimewasumbua. Nina imani kuna wakati Mungu atatutengenezea vizuri. Hatutapata usumbufu huu uliojitokeza. Muwe na amani na Bwana. Mwambie jirani yako uwe na amani na Mungu. Mwambie tena uwe na amani na Mungu. Tusalimiane hivi, salimiane hivi, salimiane hivi. Sasa vijana mkinuna, sasa mkizeeka mtafananaje? Maana kwenye uzee makunyanzi yanakuja tu bila kujua. Hebu kunjurua sura hivi, kunjurua sura, kunjurua sura. Usipoteze uhendisamu wako na ubeautiful wako. Kunjurua sura. Hebu tusalimiane hivi, tusalimiane hivi. Jamani watu hawajakunjurua. Salimiana hivi, tusalimiane hivi. Mwambie tabasamu basi, tabasamu sana. Hata kama sura ya kazi kama ya kwangu, hebu tabasamu kidogo. Tusalimiane hivi. Amen, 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 amen. Naomba tusogee. Kuna mambo machache tu ambayo ninatamani leo tuende nayo. Jana tuliishia habari ile ya Joshua mlango wa 24 na tukasoma habari ya Baraki na Balaam, pale ambapo Balaam anamwambia Baraki, hata ungenipa fedha na dhahabu Vitu vingi vyote sitavuka mpaka wa Mungu. Kile Mungu atakachoniambia ndicho nitakachokitenda. Na nikakaza kwamba muhimu kuwa na msimamo wa imani. Usikubali mtu akuweke mfukoni kwa ujanja ujanja wake. Na zaidi majira tulio nayo, watu wamevuruga imani, wana ujanja ujanja mwingi. Nilikuwa naongea na ndugu zangu pale niliposali, wengine wanafika mahali wanataka kukuondoa kwenye ujasiri wa imani. Wanataka wachukue hata nafasi ya kwamba kama ni miungu mbele zako. Asikunyang'anye mtu imani yako. Simama kwa miguu yako. Mungu hana upendeleo. Aliyempa nguvu za Mungu huyu unayemuona mbele yako, hata wewe anaweza kukupa nguvu za Mungu vile vile. Hata wewe inawezekana. Hajaanza yeye, wako waliotangulia. Sijaanza mimi kuhubiri, wako waliotangulia. Na ndio maana nina kiu na vijana kuliko maelezo ninayokupatia sana. Nimwambia mchungaji, wangekuwa amenialika tu ni watu wazima tu, hawachangamani na vijana, huenda ningesema siji. Lakini nikikuta rika kwenu, huwa nasikia kiu kwenye moyo wangu, kutamani kuachilia kitu. Usimame kwa miguu yako, simame kwa imani yako, uwe ngangare ngunguri nganganga. Sikubali kutikiswa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Alikataa Balaam, akasema sihongwi, sinunuliwi, sio kwa sababu ya fedha yako uniondoe kwenye uwepo wa Bwana, sio kwa sababu ya hela zako unitoe mikononi mwa Mungu. Lakini mnakumbuka juzi nilisema habari za Yusufu, ni jana hiyo hiyo nizungumze habari za Yusufu. Yusufu akasema, mwanamke wewe, nitenzeje, nianzeje, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Nianzeje nipoteze maono yangu? Na uona waziri mkuu ule pale, naanzaje kujivuruga hapa wakati waziri mkuu ule pale? Haleluya! Nayaona mema yangu yale, nayaona mafanikio hapo. Kutoka gerezani naona kiti kinanisubiri cha waziri mkuu. Kweli ni mfungwa, sina kitu, hae hoe, lakini naanzaje heshima hii? Naanzaje kwa mfano? Haleluya! Naanzaje kupoteza heshima hii? Wakati mwingine nikikaa peke yangu namwambia Bwana Yesu, nishike hata mwisho mwanaume wewe, usiniache njiani. Umeniheshimisha katikati ya mataifa, katikati ya Watanzania, katikati ya mataifa mengine. Amen, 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 amen kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Simama kwa miguu yako. Wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu wa maana sana. Kuna mazuri Mungu amekukusudia, usipoteze yale mazuri kwa sentimita kidogo, kwa starehe ya siku mbili tatu, ya dakika mbili tatu, kwa uongo na udanganyifu usiokuwa na mema. Simama kwa miguu yako, Mungu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndani ya imani hai kuna kumjua Mungu. Ndani ya imani hai kuna kumjua Mungu. Na pointi kama tatu nne hivi, alafu niwe nimaliza. Ndani ya imani hai kuna kumjua Mungu. Tena sio kumjua Mungu tu, kumjua Mungu wa kweli. Ndani ya imani hai kuna kumjua Mungu wa kweli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:9 na 10. Nyakati wa Kwanza 28:9 na 10. Naomba twende kwa haraka kidogo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9 na wa 10, alafu Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Naomba twende hiyo mistari tusome chapu chapu kidogo, watumishi wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9 na wa 10.
Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9 na wa 10. Soma. Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta miongoni, hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Mioyo.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo.
Nenda mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa kwanza, Wafalme mlango wa pili, Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nisomee chapu rafiki. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndio.
Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza na wa nne unasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani mwanawe
Hebu sema akamuhusia Sulemani mwanawe. Hebu sema tena, akamuhusia Sulemani mwanawe. Sikia.
akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia
Hebu sema ujionyeshe kuwa mwanamume.
Hebu sema tena, ujionyeshe kuwa mwanamume.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo.
Ndio. Hebu sema upate kufanikiwa katika kila ufanyalo. Hebu jigeuzie kidogo useme nipate kufanikiwa katika kila nifanyalo.
Nipate kufanikiwa katika kila nifanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote, akasema hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Jina la Bwana libarikiwe. Nenda Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. 17 mstari wa kwanza. 17 mstari wa kwanza tu, mstari mmoja.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Amen, amen, amen. Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Ndugu zangu, nikifikaga hapo huwa natamani hata nikeshe nazungumza. Nguvu za Mungu na uweza wake, msuri wa imani ni mbegu kwa vizazi vinavyokuja. Ukisimama vizuri kwenye imani, matendo Mungu anayofanya kwako ni mbegu njema kwa vizazi vilivyo nyuma yako, kwa watu wanaokuzunguka. Sikia, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Yale matendo ya Mungu ambayo Mungu aliyafanya kwa Daudi yakatengeneza appetite kwenye moyo wake ya kuwa na hamu ya kutamani na watoto wake wamuone Mungu, wamjue Mungu ambaye yeye amejifunua kwake, wayaone matendo ya Mungu ambayo Mungu aliyatenda kwa Daudi. Inafika mahali Daudi anaachia ngazi, hana kitu kingine cha kuzungumza na watoto wake. Alikuwa ni mtu tajiri Daudi, alikuwa na mali. Ni peke yake katika Biblia ambaye alimfungulia Mungu akaunti, peke yake. Hakuna hata mfalme mmoja, peke yake Daudi. Manake mwanaume alikuwa na hela. Nyie vijana wa mjini, alikuwa na docho, alikuwa nazo za kutosha. Shekeli zilikuwa zimpigi chenga. Hakuwa na cheo tu, lakini alikuwa na hela. Ukisoma mlango wa mwisho pale anakuambia alishiba mali, heshima na miaka. Mwanaume alikuwa na hela mpaka alifika mahali akasema, Mungu nakufungulia akaunti. Ukisoma Nyakati wa Kwanza 29 anasema, kwa akiba yangu, kwenye hazina yangu mwenyewe nimekuwekea Mungu hivi na hivi na hivi na hivi. Alimwekea Mungu hela. Maana alikuwa na hela za kutosha, lakini hela hazikumtenganisha na uso wa Bwana. Hela hazikumpa kiburi. Kuna watu wengine wametafsiri imani tofauti sana. Wanafikiri ukiwa vizuri sana kiuchumi huwezi kuwa vizuri kiroho. Subiri mimi nitajirika hata kama miaka yangu imesogea. Nataka nitajirike peke yangu, namwambia Yesu leta hela haraka. Ili Tanzania hii niwaambie unaweza kuwa na hela bado ukawa na Yesu. Lakini hata nilipo sipo nilipokuwa. Haleluya! Sipo nilipokuwa. Mpaka wakati mwingine nawaambia watu wasema, jamani, si mjifunze hata kwa madogo haya. Si mjifunze. Nilianza injili na hubiri, mi viatu vya kupewa mpaka unaweka vitambaa. Inabidi usikanyage namna hii, unaburuzia ili ikaonekana kwamba ni oversize. Nilianza na sketi ambayo unaweka pini moja huku pini nyingine huku. Sasa inabidi tumbo likae hivi, usipumue sana hivi. Kifanya hivi pini zinaachia. Na sketi inadondoka. Kwa nilianzia huko. Lakini kama sasa ninaweza kudrive, sasa ninaweza kuwa na nyumba, sasa ninaweza kuchagua nguo nivae ipi, nisivae ipi. Bado Mungu amenisogeza. Haleluya! Bado Mungu amenisogeza na bado natamani nisogee. Sikia, Daudi pamoja na kuwa na mali nyingi hazikumtenga na uso wa Bwana. Haijalishi utasoma mpaka wapi, usitenganishwe na nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya! Haijalishi utasifiwa kwa kiasi gani, utakuwa na utumishi wa namna gani, watu watakuona we ni mtu fulani kwenye jamii, isikutenge na Mungu. Isikutenge na Mungu. Hakuna chochote kilicho kizuri ambacho kitakuwa kizuri kama Mungu hayuko ndani yako. Kuna watu wana sura nzuri lakini wamebeba ibilisi, sura zao hazitamaniki kabisa. Unaweza kukuta binti kweli, reception imetulia, lakini unakwambia choo cha stand hicho. Kila mtu anajisaidia, hakuna anayerudi kusafisha. Hata kama maneno magumu, wewe sema ameni tu. Sasa unataka niongee nini? Ndio hayo hayo. Mungu anasema wanarudia rudia uzinzi tu ndio ameuona. Ukipata nafasi wewe sema dhambi tuliyoiacha. Sasa Sasa kila mtu anapata kile alichokipata jamani. Wakiona kuna dhambi hatuisemi semi, utakapopata madhabahu wewe iseme ile tuliyoiacha sisi. Tunasema zile zile kwa sababu na watu wanaendelea nazo zile zile. Wakiacha zile zile na tuacha kuhubiri zile zile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema yale yale kwa sababu na watu wanafanya yale. Wakiacha yale yale na sisi tutaacha kuhubiri yale. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen kanisa. Anasema sikia mwanangu. Haleluya. Yaani namuona Daudi kama vile anajivunia. Anasema Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Sulemani hana wasiwasi na Mungu. Ndani ya imani hai kuna kumjua Mungu. Kuna kumjua Mungu. Anajisikia fahari Daudi, hana kigugumizi. Ana uhakika na Mungu aliyemwabudu. Anasema mwanangu Sulemani, kweli umepata heshima ya kuwa mfalme, lakini mjue Mungu wa baba yako. Unataka mafanikio, mjue Mungu wa mimi baba yako. Haleluya! Last born wangu ambaye sasa yuko sekondari, nilipokuwa nimempata huyo mtoto, Mungu alinipa neema, nilijifungua nafikiri nilikuwa na miaka na 40 na 40 na kitu huko. Sasa nilipokuwa nimejifungua, wengine wanaguna. Wala usichanganyikiwe. Kuna watu wanafikiri, unajua usipotembea tembea, usipocheza cheza nani subutu ni dhambi tu. Mimi nimeolewa na miaka zaidi ya 30. Na hakuna mtoto hata mmoja niliyezaa kwa operation, inategemea na imani yako. Ukiamua kujirahisi tu ni wewe unajidhalilisha mwenyewe. Lakini mimi ni ushuhuda hapa. Tena nimeolewa simjui mume. Sijaja tu, bahati mbaya tumegawana vituo. Ningekuja na mume wangu mpaka hapa. Huwa napendaga kusema kiwepo, maana yeye ndiyo shahidi. Nimeolewa simjui mume. Nimeolewa simjui mume. Nasema hivi, nimeolewa simjui mume. Usisingizie mihemko, ni uzinzi tu nakusumbua. Wanasema mihemko tu. Unajua ujana sijui ni ujana unajanika wewe, si hatukujanika. Mengine ni ushamba tu. Hai, hata kama mtasema sije tena, wacha nisije tumalizane leo leo. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Tulia, inawezekana. Tulia, inawezekana. Nilipojifungua yule mtoto amemaliza miezi miwili, nikampeleka madhabahuni, nikamweka kwenye madhabahu kama hapo mahali nilipokuwa naongoza, nikamwambia Joeli mwanangu, Joeli mwanangu, Joeli mwanangu, hujakutana na watu, sijakutoa nje, ndio unatazamia kutoka kwenda duniani huko. Mwanangu Joeli, utatoka kwenda duniani, mjue Mungu wa mama yako. Joeli mwanangu, mjue Mungu wa mama yako. Niliomba karibu saa nzima, nimefunika macho namwambia mwanangu, mjue Mungu wa mama yako, mjue Mungu wa mama yako, ukamtumikia kwenye dunia hii. Dunia hii na mambo mengi. Mwanangu Joeli, mjue Mungu wa mama yako. Naomba machozi yanamwagika namna hii. Ninamtamania mwanangu amjue Mungu niliye naye, Mungu aliyenipa heshima, Mungu aliyenithaminisha kwenye dunia hii, Mungu aliyenitenga na maasi na maovu, Mungu aliyenipa jina. Oh, tanare korobosa hinamorebo. Namwambia mwanangu, mjue Mungu wa mama yako. Nimeomba nimemaliza saa nzima, nikafikiri mwanangu amelala. Nafungua macho naona ananiangalia mtoto ametulia madhabahuni. Nikasema Yesu Mungu, lile zindiko la Roho Mtakatifu limekolea. Kama wengine wanazindika kwa waganga, mimi nimemzindika madhabahuni kwa Bwana. Ndiko nilikomweka yule mtoto. Ana vitu vya ajabu. Wakati mwingine ninaposafiri, ambia bwana mama, leta mikono. Akiwa na miaka 4 tu, ambia mama ingiza mikono. Naingiza mikono kwenye neti ya sawa, nataka nikuombe. Mama nataka nikuombe. Siku moja ameomba na kemea ajali, machozi yanamwagika, ana miaka 4. Natoka hivi babaka anataka kunipeleka sasa na gari. Sasa mbona na wewe naona kama machozi nini? Kwani kuna shida gani na Joeli? Nikasema Joeli alikuwa anakemea ajali. Anasema Mungu nitunzie mama yangu. Aende salama, rudi salama. Nakataa ajali, ana miaka 4. Akaomba machozi yanamwagika. Natoka pale Mbeya, wale wanaotoka Mbeya kuna miteremko ya eneo moja tunaitwa Inyara. Mteremko mmoja hivi mkali sana. Gari ya basi tuliyopanda liligongana na semi uso kwa uso. Alafu mimi nilikaa nyuma ya driver. Vioo vyote vya side mirror vilikuja mwilini mwangu, lakini hakuna hata kimoja kilichonichana. Alafu nikawa nainuka nawaombea watu wengine, nawaombea watu wengine kwenye gari, wengine pressure zimepanda. Nampigia simu babaka anasema naomba usimwambie Joeli, ataomba mpaka unarudi.
Maana ndio kanuni yake. Akasema atatusumbua, ataomba mpaka utakaporudi. Tunaomba usimwambie. Maana kuna kipindi dada akamwambia mama kula alikoenda kuna hili na hili. Wanampa chakula kikaa kidogo, anaingia chumbani anapiga magoti. Mungu msaidie mamangu. Mungu msaidie mamangu. Nguvu ya Mungu iliingia ndani yake. Mpaka leo wanamuita mchungaji wa familia. Kuna nguvu za Mungu zinaishi ndani yake. Jua Mungu wa mama yako. Haleluya. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Nataka kukwambia mtumishi wa Mungu kwamba imani hai inakumjua Mungu ndani yake. Lazima ujiridhishe. Hebu angalia hivyo tulivyosoma pale. Anasema hivi, Daudi anarudia tena sasa, mwanangu Sulemani, naenda njia ya ulimwengu wote. Naenda njia ya ulimwengu wote. Kwa lugha nyepesi anasema mimi naenda kufa sasa. Anamuhusia mwanawe. Anasema lakini nataka nikukumbushe Sulemani mwanangu. Anasema usimwache huyo Mungu. Anasema lakini kumbuka neno moja, kumbuka neno moja. Usitetereke. Hao wanadamu unaowaongoza mwanangu, yani anampa mausia ya kiroho ya kumjua Mungu na nguvu zake. Anasema wanadamu hao unaokwenda unaowaongoza hawa, usiwe regerege, usiwe mjinga mjinga, usiwe lezilezi. Jionyeshe kuwa mwanaume. Kiingereza tunasema guikasie bunyambala. Jionyeshe kuwa mwanaume. Jionyeshe kuwa mwanaume. Haleluya. Jionyeshe kuwa nani? Mwanaume. Sasa usiniulize Kiingereza hicho ni cha wapi. Wewe sikilizaga mahubiri nayo kuhubiria. Unajiuliza Kiingereza cha nini? Jionyeshe kuwa mwanaume ndio tafsiri yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna watu wengine mpaka unakuta ni mrahisi rahisi tu. Anatekwa kirahisi rahisi tu. Jionyeshe kuwa mwanaume, uwe ngangare ngunguri nganganga. Sio unachukuliwa kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi tu. Juzi nilisema nakuta mwingine anakuteka mawazo kirahisi rahisi tu. Kama vile yule aliyenionyesha Msimbazi akazichana cha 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 cha. Shika. Shika. Namuuliza sasa nini? Usijifanye hutaki hela, shika. Sasa wakutana namba yenyewe ndio hii. Hai! Hayo unanisikia mimi, unanielewa? Mbona hizo hela kidogo sana kuliko ninazozihitaji mimi? Hela hizo zinaisha kesho. Mimi wa kwangu ninayemtegemea, ambaye kwake mwanangu, kwake nakalia makalio yote, kwake yeye. Kwake yeye mifupa yangu inalainika, kwake yeye. Mwanaume wa shoka aliyekufa msalabani, aliyepigiwa mizinga minne ya heshima wakati ametundikwa juu ya mti, mizinga minne ya heshima. Mwanaume mizinga minne ya heshima kapigiwa. Mzinga wa kwanza jua likaacha kutoa nuru, kukawa na giza nchi yote. Jua likasema, jua la haki linaenda msalabani, siwezi kumulika aliye jua la haki. Jua likatoa saruti kwake. Haleluya! Mwanaume, jua limetoa saruti. Ardhi nayo ikasema nitamuweka wapi? Anakuja huku, ardhi anashuka huku, anafukiwa kwenye kaburi. Ardhi nayo ikatoa saruti kwake, ikatetemeka, ikasema nitakutunzaje? Tetemeko likatokea. Kiki mzinga wa pili. Mwanaume anapewa saruti heshima. Ardhi inatetemeka, ardhi imetetemeka. Mzinga wa tatu mwanangu, miamba inasema mwamba ulio hai unashuka huku, miamba yote ikapasuka pa. Mwamba ulio hai unashuka, miamba ikatoa heshima kwamba huyu ni mwamba halisi, sisi ni feki. Mzinga wa nne, mauti na ujanja wake, akafika kule kamanda. Hey! Mwanaume alivyofika kule akasema, mauti nipe maelezo, unasemaje? Akaitoa mili ya watakatifu akasema, mmekaa sana huku chini, katembeeni kidogo Yerusalemu mpunge hewa. Mili ya watakatifu yote ikatoka. Weka some Biblia. Watu wanashangaa marehemu wao waliokufa miaka 5 iliyopita wako Yerusalemu, wana enjoy, wanatembea. Nini? Mauti imeferi kazi. Haleluya! Huyo haishiwi hela. Aliweka benki zote Yerusalemu, zote zilijaa hela. Alipoona zote zimejaa akafungua kwenye samaki. Akasema, samaki, unaweza kunitunzia hela? Samaki akasema, naam bwana, si ndio uliyeniumba nikawa na kutunzia tu. Alafu jamaa wasiomuelewa akasema, huyu anazurura tu, hana kazi, ana hela huyu. Kamwambia alete kodi. Petro anasema, wana kusema eti wewe huna hela, wanataka kodi. Akasema kafungue kwenye kinywa cha samaki mle, katoe shekeli wapatie. Tazana naye.
Mtu anatetemeshwa na watu wenyewe hela zenyewe benki, eti ana milioni 50, ana milioni 100, anatusumbua nato. Haleluya! Wakati Biblia inaniambia fedha na dhahabu ni mali yangu. I say hadira. Amen, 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 amen. Wakati Biblia yangu inasema Ibrahimu na Rutu hawakuweza kukaa pamoja. Kwa nini? Mali. Mali zilikuwa nyingi. Inasema Yakobo na Esau hakuna nchi iliyoweza kuwachukua wanaume wawili. Nchi ya kusafiri kwao hakuna iliyowachukua. Kwa ajili ya mifugo yao tu. Wakija Tanzania, Samia anasema he he he, mtamaliza mikoa yangu yote, piteni labda mwende Kenya. Wakifika Kenya, Wakenya naye anasema he he he, nyie nyie nyie, nenda Ethiopia huko. Wakasema sasa kaka, unaelewa pacha wangu, hakuna nchi itakayotubeba kwa mali tulizo nazo, tugawane. Wewe kaa Tanzania, mimi nakaa Zambia. Unafanya mchezo. Yesu tuliye naye huyu. Labda unamsikia redioni, hujamjua. Haleluya! Hujamjua. Mchungaji, na ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu mno. Kuna kipindi mimi sikuwa kwenye ajira, nipitia pito fulani, changamoto fulani kwenye ofisi yangu. Kabisa wengine wakasema ataishije? Akasema msiniletee utani, namuelewa naye mwabudu. Nikasema Mungu, hapa ndio pa kuheshimiana. Unajua mchungaji, nilikuwa na saini mshahara alafu siko kazini. Na saini mshahara. Mtu akajitokeza tu akasema mimi nakulipa. Nitakuwa nakulipa kila mwisho wa mwezi. Alafu sio mshirika wangu. Mimi nilikuwa naenda na saini hela napokea. Alafu ndio kipindi Mungu akaniletea tena gari nyingine ya pili. Niko katikati ya mkutano napigiwa simu, njoo uchukue gari. Alafu kipindi ambacho wajanja wameamua kusimamisha ajira. Usicheze na mtu anayemheshimu Mungu. Usicheze na mtu anayemheshimu Mungu kabisa kabisa. Utaumbuka, utaaibika, utaonekana kituko. Mtu mwenye connection na Mungu usimchezee. Hata kama unamuona kama mshamba mshamba, mheshimu. Mheshimu, kwa sababu Mungu akiamua kukuvuruga utaumbuka. Mpaka nakumbuka askofu mmoja akasema, "He, sasa wale maadui zako watafanyaje?" Akaongea kwa Kiingereza ati, "He, bate bapufuke." Sasa watapasuka. Watapasuka, bate bapufuke. Watapasuka kwa hasira. Watafanyaje? Walijua wamekutupa. Walijua sasa ndio utatia huruma, ndio unaongezewa na gari nyingine. Akasema, kwa unachanja mbuga tu na gari zangu na meza, nimerudishwa kazini hata bila utaratibu. Walikosea tu, rudi, rudi tena, rudi tena, tunakuhitaji tena. Alafu ananirudisha, wakaniweka na kwenye kamati ya maadili ya dayosisi ya watu watano tu. Haleluya! Nimenong'ona, mmesikia? Nilikuwa namnong'oneza mchungaji. Tusalimiane, tusalimiane. Kumbe mmesikia nishika maiki. Wenyenyekea tu kwa Mungu, atakupandisha kwa wakati wake. Usijipandishe wewe, usijitetee, usijipiganie. Hata kama wanakuchafua wakuchafue. Kesho atakapokuogesha mwanaume na damu iliyomwagika msalabani, oh, kila mtu atatamani hata kushike mkono. Hata shika tu mkono wako apate baraka. Ndio, ndio. Fanya kazi usharika mmoja, nishangaa baba mmoja amenisalimia namna hii. Alivyonisalimia mchungaji, anataka kumsalimia sana. Mchungaji, naomba usinisalimie. Nini hasa? Mke wangu anapenda sana mahubiri ya Kyomo. Nimemshika Kyomo, nataka upako, nikamwachilie mke wangu nyumbani. Amekunja mkono, anataka upako ule alioupata. Ameshika mkono akauachia kwa mke wake. Akasema we Mungu mbinguni huko. Mimi nikasema Bwana Yesu, nanyenyekea tu Baba, endelea kuniinua kwa wakati na majira. Haijalishi wanakuzogoa, wanakungonga, kuna siku watakuwao. Amen, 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 amen. Kanisa, nisalimie namna hii. Lakini kuna mtu mmoja aliyemjua Mungu, nimempenda mno. Anaitwa Elia. Alimjua Mungu. Jamani, kuna raha kwenye imani. Imani hai, unamjua Mungu na uhakika naye. Unajua haijalishi maadui wanaokuzunguka wanatumia silaha gani. Haijalishi wingi wao, haijalishi silaha zao. Mungu ni zaidi ya silaha zao, ni zaidi ya wingi wao. Hata kama kila kona wanakunena vibaya, isikukondeshe. Acha mbingu tuiweke tiki peke yake. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, Mungu nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe tu Jehova. Elia Mtishbi. Paka unasikia raha. Unasikia raha moyoni. Anasema Bwana. Anasema neno, anasema Mungu. Alafu yani yule mbabe sijui nitamkuta mbinguni nimfahamu sura yake. Mbabe. Anasema Mungu, asemi kwa jina lako Mungu wa majeshi. Tofauti na Daudi. Yeye akasema kwa neno langu mvua isinyeshe juu ya Yesu. Jamani, kuna wababe kwenye Biblia, kuna watu mpaka unafurahi, unasoma unafurahi mwenyewe. Yaani anasema kwa neno langu tu. Ahabu, unasumbua sumbua. Unanikorofisha korofisha, utanifahamu mimi ni nani? Yaani yule jamaa hasemi Mungu naomba mvua isimame. Hajasema.
Wewe soma vizuri. Anasema miaka 3.5 kwa kiburi cha uovu mnaofanya na uharibifu mnaofanya, niwaone jeuri lenu. Mungu uko mbinguni, mvua isinyeshe hawa mpaka wanyoke. Miaka 3.5. Alafu hakujua na yeye mwenyewe atakula nini. Miaka 3.5. Mungu akamwangalia akasema, hili jamaa limenielewa, linanipenda. Akasema nenda kwenye kile. Mungu ndiye aliyetoa oda. Nenda kwenye kile kijito. Akaamuru kunguru. I say. Yaani mbinguni mimi sijui niende kwa miguu. Yaani mpaka unasikia roho unampenda Mungu mpaka unashindwa kuonyesha umempendaje. Haleluya! Yaani mimi haitoshi kumtumikia, anasema sijui nitembee kwa miguu niende aliko huko. Ndio maana haji duniani, akija tutang'ang'aniana. Abaki mawinguni ujanja, tukae vizuri kiroho tukakutane naye pale pale. Akija hapa kila mtu atamng'ang'ania. Haleluya! Anatoa oda tu. Anasema Elia, una wivu kwa ajili yangu. Umeona ninavyodharaulika. Umeona hawa wanavyoyumba yumba kiimani, wanavyonikoroga koroga. Sikia, haijalishi. Pengine hata aliyekuhubiri injili amejichanganya, amemwasi Mungu. Usimwasi Mungu, yupo kwa ajili yako. Atakusimamia. Elia anasema hata kama nimebaki peke yangu haijalishi. Miaka 3.5. Anaambiwa kunguru, nenda kampelekee mkate. Kampelekee mkate. Anapelekwa mkate na samaki, anakula jamaa. Kunguru hajui hata kupiga mswaki. Anapeleka mkate, anakula. Kijito kinakauka, anatoa oda nyingine. Anasema kuna mwanamke mmoja mjane anataka kufa kule. Hebu na yeye aponee humo humo. Kaa katikati ya watakatifu na wewe utakuta utakatifu automatically umekupata. Usikae katikati ya wambea, usije ukajifunza umbea. Kaa katikati ya watakatifu. Utakatifu nao unaambukiza. Ukikaa katikati ya wambea utakuwa mbea, tutajikuta na wewe mbea. Kaa katikati ya waombaji utajikuta ni automatically na unaomba. Mungu alitaka kumnusuru hata yule mjane. Sasa nimemwandaa mjane wa Sarepta, nenda kale kule. Nenda kale kule kashibe. Maana ulichonifanyia na kielewa mbinguni. Kale kule kashibe. Biblia inasema alikula yule mjane mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Akaponea kwa Elia. Tonisha msuli wa imani ukuvushe, ili na wengine wavuke kwa ushuhuda wako. Wanapoona Yesu uliye naye, wanatamani na wao wapone kwako. Usiwe sababu ya watu kwenda jehanamu, uwe sababu ya watu kupata uzima wa milele. Uwe sababu ya watu kupata uzima wa milele. Usiishi kiasara hasara, ishi kwa faida ya mbingu. Na ukiishi kwa sababu kwa faida ya mbingu, nakwambia Mungu anatuma majeshi yake. Mtumishi wa Mungu Petro anasema kwa sababu hii tunalindwa. Haleluya! Anasema kwa sababu hii tunalindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Petro anasema kwa sababu hii tunalindwa. Kwa nini? Tulichokibeba. Tulichokibeba kinafanya maserafi na makerubi wasukumane sukumane. Yuko jamaa mmoja kwenye Biblia anaitwa Ayubu. Anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa hazina ya Mungu. Biblia inasema alikuwa mkamilifu, mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kuepukana na uovu. Mungu akamwangalia akajivunia mbele ya shetani. Yaani natamani hata ningekuwa mimi pale. Ila nisema tu nikasema, Ayubu, tukifika mbinguni sitakuonea wivu. Naona spidi yako kubwa. Si kama naisogelea. Amen, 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 amen. Akasema umemuona Ayubu? Umemuona? Yaani natamani ifike mahali hata kama wengine wameferi, usiwe wewe kiimani. Usiwe wewe. Usiwe wewe unayenisikiliza leo, usiwe wewe. Ikiwezekana mbinguni wajivunie imani ulio nayo. Hata kama watu wanasema vijana wameharibika, usiwe wewe. Hata kama anasema mabinti wameharibika, isiwe wewe. Na mimi nina neno moja nasema hawajaharibika, wachache tu wameferi feri, na wenyewe tutawaboost boost ili wasogee kidogo. Wameferi wachache wachache tu, lakini wako vijana ambao ni ngangare ngunguri nganganga. Wako imara kwa ajili ya imani. Hatuwezi kukosa wa kuturithi kuhubiri. Na mimi hapa nimekuja siondoki hivi hivi. Mchungaji, kuna mwaka nitakutana na wahubiri waliotoka hapa mlimani ambao wanahubiri injili. Nitakutana nao. Nitakutana nao ambao sasa mchungaji tulikuweko kwenye ukumbi ule, tulikuwepo pale. Tumepotea hayo mafuta. Na mimi nasema pokea mafuta hayo. Uwe mdada uwe mkaka, pokea mafuta hayo. Tumikia Mungu mpaka mbingu ikufurahie. Na shetani alivyoona huyu hajakaa kiasara hasara, huyu sipati faida naye, akasema Mungu si mtakatifu sana, mchukue. Kasome Biblia vizuri. Shetani alimchochea Mungu amuue Ayubu. Akasema mchukue. Si mtakatifu sana nakupenda. Umemwacha nini? Mchukue basi aje huko huko mbinguni. Mungu akasema wewe shetani wewe. Hivi nafikiri kuandaa watu kama hawa ni rahisi? Simuondoi. Nataka kupitia yeye na wengine waje. Yaani fike mahali ukae vizuri kiimani, hata mauti zikitaka kukuchukua, mbingu zisimamishe, seme asife huyu.
Asife huyu, asife huyu. Huyu ni sababu ya wengine kusimama kiimani. Haleluya! Nisalimie namna hii kama unanielewa. Salimia namna hii. Inapendeza. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenye costa, ile napokea simu tu, mdada mmoja sasa, wewe ndio mchungaji Kyombo? Wewe ndio mchungaji Kyombo? Kaambia kwani nini? Sasa wewe ndio Kyombo? Nikasema eh. Akasema mama, ulinusuru maisha yangu. Nitaka kujiua. Nikusikia kwenye redio Baraka. Nitaka kujiua kwa sababu nilikoolewa walinichukia wote. Na mimi nikakuta tumbo limefunga sizai. Kwa nikakuta hata nilikotokea kwenyewe hakueleweki. Nikaona afadhali nitoe uhai wangu. Nilipokusikia neno la matumaini uliloniambia inawezekana Mungu kufanya kitu hata kwenye tumbo lililokufa. Kama Sara aliyekoma kwenye siku zake, Mungu aliingia kwenye mfumo wa mwili wa Sara akaurudisha kwenye mfumo wa mwanamke wa kawaida wa kuzaa. Anaweza kukusaidia. Anasema nikaliamini lile neno. Hivi anavyoongea na mimi amemshika mtoto mkononi. Sasa mtoto huyu, mtoto huyu. Mchungaji, mtoto huyu, mtoto huyu. Alafu fikirie wachawi ni rahisi rahisi tu kuniua. Ni rahisi rahisi tu. Mungu kutengeneza namba kama hizi sio rahisi. Amegharimia. Imemgharimu. We kama nakwambia na miaka 38 ya kuhubiri injili, nafikiri kote nilikopita hakuna wachawi. Siku moja niwaambia watu kasema jamani, nitaka kuuawa na meli. Meli ilichelewa masaa 8. Wachawi wanataka kuniua kwenye meli. Nimeshuka mahali kwenda kuhubiri injili na hubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe mchungaji nimekaa namna hii, wanafukia vitoto vya mbuzi kwenye kona ya uwanja. Wamenikosa kwenye meli wakaamua kufukia vitoto vya mbuzi kwenye kona ya uwanja. Wanafukia ili kunizika mimi. Usiku nikilala hivi, ndoto ilikuwa inajirudia ile ile, nakuta kichwa kimekatwa na miminwa damu yangu. Alafu asubuhi naamka niko uwanjani nahubiri injili. Unajua siku ya tano walikuja watu 27 kwenye jukwaa. Wanapanda namna hii, wakatoa vitu vyao kichwani, wakaweka pembeni. Watu wameshika vichwa wanasema, hey, wale wazee wameamua kwenda kumuua. Watakuwa wameshika visu wamuue. Kufika pale wakasema tumekutafuta kwenye maji kukuangamiza tumeshindwa. Tumekuja hapa tumefukia vitoto vya mbuzi, ilikuwa ni kukuzika wewe, tumeshindwa. Tupe Yesu uliye naye, tupe Yesu uliye naye, tupe Yesu uliye naye, tupe Yesu uliye naye, tupe Yesu uliye naye. Niliwaongoza Sara Toba kwenye jukwaa 27. Sitaki kukuambia walikuwa watu wa imani gani, lakini utanielewa nilivyosema. Niliwaongoza Sara Toba wote 27. Alafu siku naondoka, napanda gari niondoke sasa, sikupita tena majini, napanda gari niondoke. Watu stendi wananikimbia. Nauliza kuliko, nasema sio sisi. Ni wale wazee wa mji ndio walitaka kukuua, sio sisi, sio sisi. Sasa sijui habari zikasambaa mji mzima kwamba kuna mtu wa ajabu ajabu. Na usifikiri kipindi hicho nilikuwa na mwili huu. Kama mwili Kenya ungenibeba hata kwenye rambo ya shilingi 200, unanibeba tu. Waswahili wanasema sikione kinaelea kimeundwa. Haleluya! Natamani uwe na wivu. Amen, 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 amen. Natamani umtamani Yesu huyo, ukae naye sawa, usimwache Yesu. Kuna mahali anakupeleka. Kuna mahali anakupeleka. Nasema hivi, kuna mahali anakupeleka. Ana jambo na wewe. Hajakuleta kwenye chepo hii kwa hasara. Hujaja kama kutalii, ana jambo na wewe. Inawezekana kuna mahali ameona imani yako inatetereka, anataka isukume imani yako. Usikate tamaa. Nilikuwa binti na sasa ni mama mtu mzima. Ndio. Ndio. Nina mwaka mmoja tu tumebaki wa kustaafu. Mwaka mmoja tu. Lakini nilianza wokovu nikiwa binti. Mungu aliyenivusha ana uwezo wa kukuvusha. Mungu aliyenitetea ana uwezo wa kukutetea. Hana upendeleo. Anaangalia utayari wa moyo wako. Hana upendeleo. Hana upendeleo. Anaangalia utayari wa moyo wako. Wewe tu na moyo wako. Wewe tu na kiu yako. Wewe tu na shauku yako. Ndio maana jana nikusomea habari za mtumishi wa Mungu Joshua anayesema chagueni vile mtakayemtumikia. Kama ni miungu ya baba zenu chagueni. Kama ni ushirikina na uchawi chagueni. Ukutane na wenzako wakuzidi kete, wakupige meno yote atoke mdomoni. Mimi kwa Yesu ndio maana najivunia, hakuna kukuzidi kete. Lakini kwenye ushirikina na uchawi utakutana na wachawi zaidi yako, watakung'oa tu. Watakung'oa, utakutana na wafuga majini, majini mababe kuliko ya kwako, watakumaliza. Lakini Yesu ni mbabe wa mwisho. Hakuna mbabe mwingine. Ndio maana Mafarisayo walipomdharau akasema sikieni, sikieni. Na elimu zenu zote za theolojia nisikilize. Akawaambia Mafarisayo akasema sikieni, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hamufiki kwa huyo mnaosema Mungu bila kupitia kwa mimi. Haijalishi mnanitaka hamnitaki, mimi ndio njia.
Haleluya! Nisalimie namna hii kama unanielewa. Salimia namna hii. Tunawatafuta tuwapate wapi akina Elia wa miaka hii anayesema kwa neno langu. Haleluya! Kwa neno langu. Nakumbuka kuna mtu mmoja, ni mtu anayenihusu sana, akataka kuacha utumishi, akataka kwenda kufanya mambo ambayo sio ya Mungu. Nakumbuka nitumia gia hiyo ya Elia, na Mungu ni mwaminifu, nimshika mkono. Nikamshika mkono. Leo nimejipatia rafiki wa pili. Nikamshika mkono namna hii. Nikamwambia, sikia rafiki, nimekushauri sana usimwache Mungu. Nimekushauri sana usiache utumishi. Maadamu hujasikia, nasema hivi. Nikamwambia hivi hivi. Nikasema nasema hivi, ukifanikiwa unakokwenda, Mungu ninayemwabudu hayupo duniani. Nitamka mara hizi tu. Akaniangalia akasema, ah, sasa mbona natamka maneno? Nikasema narudia tena. Kama utafanikiwa unakokwenda, umemwacha Mungu, unataka uende ukaitumikie dunia, ukifanikiwa, Mungu ninayemwabudu mimi hayupo duniani. Hakuchukua hata miezi miwili. Mambo yaliharibika, alirudi kwa machozi. Nakumbuka alipiga magoti, anatembea kwa magoti. Akasema yamenikuta mchungaji, yamenikuta. Nikasema nilijua kabisa shetani anakudanganya, hutaka ukafanikiwa. Huwezi kutoka kwa Mungu kaenda duniani ukafanikiwa, utaangamia tu. Na kazi ya shetani akikujua atakunyonga mbali. Haiwezekani, huwezi kucheza na madhabahu namna hii. Sasa kama tumetaabika kumwomba Mungu kwa ajili yako, tumefunga kwa ajili yako, tumeshauri, tumefanya kitu, oh, tumwachie Mungu kazi. Kama yuko Mungu aliye hai atakutoa tu, lakini kama hayupo utafanikiwa mambo unataka kufanya. Unaweza ukasimama hata kwa ajili yako mwenyewe, unaweza ukasimama hata kwa ajili ya watesi wako. Haleluya! Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Naomba nikusomee mstari huu, nikusomee mstari huu, alafu nitaenda kuomba kwa ajili yako. Hebu soma Wafalme wa Pili mlango wa 6 anza mstari wa 8. Tunataka tuone ndani ya imani kuna kitu gani. Kwenye pointi hiyo nimesema ndani ya imani kuna ujasiri na ukomavu wa kiimani. Ndani ya imani iliyo hai kuna ujasiri. Unaweza kusema kuna ujasiri usiokuwa wa kawaida na ukomavu wa kiimani. Kuna ujasiri usiokuwa wa kawaida na ukomavu wa kiimani. Hebu nisomee Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8. Mlango wa 6 mstari wa 8. Wafalme wa Pili ndio.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuadharishwa akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Endelea.
Mstari wa 11 anasema, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
Ndio.
Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la bwana wangu, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema watumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Ndio.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ndio.
Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi, fumbue macho yako apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Hebu sema aliyomzunguka Elisha pande zote. Malizia, malizia, kuna mahali nataka ufike.
Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hao kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Hebu sema sawa sawa na neno la Elisha.
Sawasawa na neno la Elisha.
Hebu sema sawa sawa na neno la Elisha.
Sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio. Nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Inatosha. Tusalimiane namna hii kanisa, tusalimiane namna hii. Sijui kama unapata kitu ambacho mimi nakipata kwenye moyo wangu.
Ninakutamania kweli, ninasema toka kilindi cha moyo wangu. Natamani Roho Mtakatifu aiboost imani yako, isogee, isababishe matendo ya imani yatokee. Haleluya! Yaani aivute imani yako ifike kwenye kiwango ambacho dunia inatetemeka. Ameni, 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 ameni. Dunia inatetemeka. Sikia, kwa imani hii, kwa Yesu huyu tuliye naye, inawezekana hata kutokuchezewa na maadui zako, inawezekana. Jana kumbuka nilisema hivi, unaweza ukawashambulia adui zako hawajakufikia bado. Hawajakufikia bado. Kwa sababu kwenye imani hai, sitamaliza somo langu lakini ningekwambia kuna neema ya kupewa macho ya rohoni, ya kuwajua maadui zako kabla hawajakukabili, na unawashambulia juu kwa juu. Haleluya! Fikiria Elisha yuko nyumbani kwake, yani mpaka unafurahia. Jamani, imani ni raha. Imani ni raha kuliko maelezo. Yuko chumbani kwake Elisha, alafu mfalme wa Shamu chumbani kwake anaandaa majeshi, anapanga kwamba jeshi litaenda hivi, jeshi litafanya hivi, jeshi litafanya hivi, tutawapandia huku wana wa Israeli, twende tukawashambulie hivi. Elisha mbingu zinamfungulia, anasema muangalie mfalme wa Shamu anayoyafanya. Yaani kuwa rafiki wa Mungu hadi raha. Hata kama barozi hakufahamu, sijui nani hakufahamu, furahia tu, mbingu zinakujua. Mbingu zinakujua, zinajua upo. Mungu anamwambia kaangalie anachowaza. Anawaza hiki na hiki na hiki. Alafu anamwambia nenda kwa mfalme wa Israeli, kawaambie Washamu watapandia huku, nyie pandieni huku, mkawapige pale. Waliwapiga mara zote. Haujatosha muda ningekusomea. Hata Daudi alipewa neema, anasema kila alikokwenda alishinda. Ni neema ya ajabu. Nakwambia ukikaa vizuri kwenye imani, hakuna jaribu litakalokuburuza. Kila jaribu litakaloinuka kwako utashinda tu. Ushindi ni fungu lako. Mimi ni shahidi. Mwingine mpaka aliwahi kukiri wazi, akasema huyu yukoje yukoje? Tumepita kwa njia hii tumefeli, tumepita kwa njia hii, anashuhudia adui. Tumepita kwa njia hii, tumejaribu kwa njia hii, tumejaribu kwa njia hii. Alafu na mimi ndio nikawa nashangaa, aise. Nikaingia chumbani nasema Mungu, nitakupenda milele. Nitakupenda milele. Kama unaweza kunipigania na maadui hata nisiowajua, hata nisiowaona. Nafikiri niko salama, kumbe siko salama. Haleluya! Rafiki yangu mmoja anishuhudia kitu cha ajabu sana. Akasema Mungu najua ni wa ajabu sana. Kuna wakati mwingine tumekula vitu ambavyo watu wameimbirizia, watu wamesemea, watu wengine wanaweka mpaka sumu. Unakula afu anasubiri ufe, wanakuta kesho unaendelea na injili. Unafikiri utadondoka, nakuta kesho kuta unaendelea na injili. Alafu anafika mahali wanakuja kusema wenyewe. Nicheka siku moja watu wanakuja kunipa zawadi, mtoto wangu wa kwanza nilipojifungua, wananipa zawadi, hongera hongera. Anakuja adui. Akaja wazi. Alafu ananiangalia hivi analia. Namuuliza nini, anasema sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Sasa mlikuwa wengi vipi? Dadangu akastuka. Akasema mlikuwa wengi kufanya nini? Tusamee tu. Tusamee Kyomo. Tulikuwa wengi. Eti walitaka kuniua reba. Alafu hawakujua agano langu na Mungu nilipokuwa naolewa. Hawakujua nilipatana na Mungu nini. Mbingu zilishuka kunihudumia kwa namna ajabu sana. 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 Huyo mtoto sasa anataka kwenda kwenye uchungaji. Haleluya! Zilishuka kunihudumia kwenye chumba kile kabisa kabisa. Watu wa Mungu wengine mpaka wanaona jeshi, alafu wao wamejiandaa, waniua mimi wamalize na mtoto. Subutu. Sifi leo wala kesho. Mpaka shetani anyooke. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Kuna raha. Raha nyingine ambayo unaiona kabisa. Wewe fikiria. Kijana wa Elisha haoni, haoni. Haoni. Mpaka anakuja sema ole wetu bwana wetu, angalia majeshi yale, angalia wote wale, angalia wote wale. Elisha sijui alikuwa anatafuna muogo, sijui alikuwa anakunywa bigiji, sijui anakunywa soda, sijui alikuwa anapiga fresh moja pale. Yaani ana enjoy, jamaa ameweka foko, ana enjoy tu. Maadui yuko anakuja, yeye anacheka tu, anakunywa juisi zake pale. Ambia wewe mzee, unakunywa juisi uoni lundo la maskari? Anasema mbona hao cha mtoto tu. Angalia upande wa pili. Yeye haoni. Mpaka baadaye akajua hajaona. Akamwambia Bwana mfungue macho angalie. Kuangalia nakuta jamaa pale anakunywa juisi, alafu anasukuma na maserafi na makerubi. Akina Gabrieli, akina Mikaeli wako na mitutu ya bunduki ya ikulu ya baba inamzunguka pande zote. Asaise, ndio maana huna wasiwasi. Anasema ngoja tu wachezee danadana kidogo, subiri, ngoja wasoge. Wamesogea, anasema baba, anaongea na Mungu, tafikia anaongea na rafiki. Anasema baba, wapige upofu hawa. Niwachezee kidogo, wapige upofu. Pale pale ni yani kufumba na kufumbua. Tunasema maombi na majibu ya papo kwa papo. Haleluya!
Akawapiga upofu. Alafu yeye mwenyewe na wene walikuwa hawajui hata sauti ya Elisha. Anasema mnamtafuta nani? Elisha. Anasema mji huu sio na hapa sipo. Nifuateni. Alafu ni yeye mwenyewe. Yaani hadi raha. Sijui nisemeje nyie? Mbona nitakesha, watanifukuza kazi. Simameni basi nimalize. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kikubwa Mungu anaweza kufanya kwa ajili yako. Inakutegemea wewe. Mimi niliwahi kupata shida hiyo. Kuna mahali fulani nilikuwa na kikao fulani cha huko ninakofanya shughuli zangu. Tena viongozi wakubwa tungazi nyingi nyingi nyingi, wenye zile kofia wengi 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 wengi. Mkutano ulikuwa ajabu sana. Kulitokea jambo fulani. Watu wakawa wamejikoroga kwenye mambo fulani. Sasa mkuu wa hiyo dini akaniambia niombe, akaniambia niombe. Tulikuwa zaidi ya 2000 wenye kola zetu na wengine na wenye kofia zao. Akaniambia naomba uombe. Sasa mchungaji, naomba Kyomo aombe kutoka dayosisi ya Konde, aombe uamsho kwenye kanisa zima Tanzania. Alafu sikuweko kwenye listi ya kuomba. Nikamwambia, wewe ni kiongozi wangu. Akasema mbona wananiita mimi sio? Akasema si uende tu. Nimefika pale nikamwambia Mungu, wewe unajua kabisa sikuweko. Nimejitokeza. Kuna nini? Kulikoni huko mbinguni? Nipe neema, nipe mwelekeo. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Alichukua nafasi, ukumbi ulivurugika. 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 Zilishuka nguvu ambazo sio za kawaida. Alafu baadaye wakataka kunipeleka hiyo Areopago ya kunihoji maswali. Uliomba ombaje mpaka ukumbi ukavurugika? Kiona wachungaji wako zaidi ya 2000 alafu wananena kwa lugha pamechafuka, ujue ni mbingu imeshuka. Mchungaji anajua. Tunajifahamu wenyewe wachungaji. Zilishuka nguvu za Mungu hujawaiona. Natafuta namna hii. Unaweza ukaelewa mchungaji, nimepita katikati ya watu wanaonitafuta. Alafu hawanitambui. Alafu sio kupita tu. Nilikokuwa natakiwa nikale chakula kwa sababu nilisongwa na watu wa kunitafuta ni nani huyu aliyeomba hivi. Nikachelewa chakula. Mmoja akaniambia chukua hapo kwa wazee hapo. Nimechukua na chakula, nimekaa pembeni na kula. Hawanioni. Mpaka nikajiuliza, Mungu, nilivaa suruali na suti, nilikakaeje mpaka hawakunifahamu? Mpaka wanajaribu kuwapigia watu wa Mbeya, tunaomba namba za Kyomo, tunaomba namba za Kyomo, wanatafutana ili waniweke kiti moto, wanihoji maswali. Sikia, fanye Mungu kuwa rafiki yako, atakushindia. Fanye Mungu kuwa rafiki yako. Sikia vijana, Mungu awe zaidi ya boyfriend na girlfriend kabisa. Usihangaike na mahusiano hayo. Tengeneza mahusiano na Mungu kwanza. Mungu. Hayo mahusiano mengine ni ya kudanganyana na kuumizana mioyo. Tumepita kwenye ujana tunaelewa. Mtu anakukaraza na kuchezea, baada anasema naenda kusoma China, unaweza kuolewa na mtu yoyote. Sina muda tu, ningewaambia vingi ambavyo mnaumizwa kwavyo. Chuo cha Mzumbe pale Mbeya pale, kijana mmoja alitaka kunywa vidonge na alinisikia nikihubiri redioni, ndio pona yake. Amebeba vidonge tunakoka. Anataka kujiua. Amemhudumia binti, amemhudumia. Anajinyima. Mchungaji, ndio maana supu ya jogoo sio nzuri sana. Kwa sababu kazi ya jogoo ni kulisha tetea, yeye halagi vizuri. Ndio maana supu ya jogoo sio nzuri. Wewe fikiria kijana anasoma, hajaanza hata maisha, anahangaika kutunza mtoto wa mtu. Anahangaika badala ya kuweka misingi ya uchumi wake, analisha mtoto wa mtu. Na mwenyewe mmekuta, alafu sio wa kwanza wewe. Kwani wa kwanza wewe? Unafikiri alikotoka hawakumuona kwamba mzuri? Wa kwanza wewe kumuona? Sekondari alikosoma mpaka walimu walimuona. Jana nikwambia amkini wewe wa 100. Usidanganyike. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Usidanganyike. Usidanganyike. Nasema habari za imani. Jenga uhusiano na Mungu. Oh, kuna mahali atakupeleka. Wakati mwingine nasikiaga kulia kwenye moyo wangu, niongee kwa lugha gani ili watu wanielewe. Tengeneza uhusiano na Mungu, hakutaharibika kitu. Hakutaharibika kitu. Mimi ni shahidi. Ninajijua nilikotoka, najua Mungu aliponipeleka. Wakati mwingine hata nikipata mialiko nikikaa na watu, siku moja akasema, Mungu, nini hii? Nimefika mahali kufundisha na kutoka huku ni askofu, huku ni askofu. Alafu niko peke yangu. Mwingine umemuita ni profesa. Nikipima na elimu yangu tu kimoyo moyo nasema Mungu asiniulize madarasa nilionayo. Maana hawa mimi sikustahili kukaa nao.
Yaani na unapaka pale wananyenyekea, madam, madam, sa Mungu wangu. Unapanda ndege wanakuambia sasa unakaa huko kwenye VIP. Mimi naenda kukaa na ma VIP hawa. Mungu wangu. Yesu, kwa jinsi ya dunia sikustahiki. Mbingu zinatuheshimisha. Katana morebo. Mbingu inakunyanyua, mbingu inakufanya kuwa wa maana kuliko wanadamu wote. Haijalishi watakumwagia mamilioni ya hela, siku ya kukuondolea thamani watakuondolea thamani mpaka utajiona hata bafuni kuna maana kuliko wewe. Sikia neno la Bwana, mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako. Sikia neno la Bwana, mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako. Usikae kwenye nafasi hizo za wanadamu. Leo wamekupa nafasi, kesho watakuondolea mwanangu. Leo wanakuthamini, kesho watakufuta kwenye thamani yao. Mpe Mungu nafasi, nasema mpe Mungu nafasi. Ana siku za baadaye na wewe. Dunia imemaliza wengi, imekula wengi, inakusubiri na wewe ikumalize. Dunia imejaa maradhi, imejaa mauti. Tazame Yesu wa msalaba, tazame Yesu wa msalaba, ana mahali anakupeleka. Nikikumbuka mabinti niliyosoma nao, wamekufa wengi, wamemalizika wengi, wamepukutika wengi. Hata sasa ninaangalia mpaka nikasema lazima nifanye ibada ya kumwambia Mungu asante na sitafu. Ni nani mimi hata umenitenga namna hii? Wengine wanaburuzwa na dhambi, mimi umeniheshimisha, hata unaniita mtumishi, hata unanipeleka maeneo mengine ambayo hata sikustahili kwenda. Jehova, Jehova. Hey, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Mungu anakuhitaji. Mungu ana nafasi na wewe. Mungu ana kiu na wewe. Mungu ana shauku na wewe. Hajakuchoka kama wanadamu waliokuchoka. Hajakukatia tamaa kama wengine walivyokukatia tamaa. Inawezekana hata wazazi wamekata tamaa. Mzazi mmoja aliniambia, mchungaji, nimeandaa sherehe kubwa ya kipaimara cha mtoto wangu, nimeandaa sherehe kubwa ya watoto wangu na waandalia, hata wanapohitimu masomo na waandalia. Sijajua kama kuna sherehe za harusi zitakuja kwao. Amejikatia tamaa mama wa watu, hategemei watoto wataoa, hategemei wataolewa. Akiangalia tabia zao amejikatia tamaa. Haijalishi wamekukatia tamaa wanadamu, yuko Yesu hajakata tamaa na wewe, ana nafasi na wewe. Watu wameshakutoa maana, watu wamekuona wewe hufai, wamekubandika majina ya fedheha, lakini Yesu atakupa jina jipya, jina jipya litakalotajwa mpaka mbinguni. Ana haja na wewe, ana kiu na wewe. Anasema dunia inapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Hata kama wametabiri mauti, Yesu ataiondoa mauti, atakupa miaka ya kutosha. Ndio, ndio, ndio. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Jemedari Mungu, wewe ni Baba. Itanamoka rekosemo, wewe ni Baba. Rakasekorobosa, wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Mungu Baba, nimesimama hapa, kuna Watanzania hapa Bwana, toka mikoa mbalimbali, toka maeneo mbalimbali. Oh, nalia kwa ajili ya Watanzania hawa. Itenare korobosebo. Yesu, natamani hata kama Tanzania mataifa wameharibika mengine, hifadhi mbegu Tanzania. Hata kama wengine wameharibiwa na ushoga, wameharibiwa na usagaji, hifadhi mbegu Tanzania. Itenare korobosebo rakaseko. Yesu wa Nazareti, tufichie watoto hawa, tufichie vijana hawa, tufichie mabinti hawa, tufichie watumishi hawa. Yesu wa Nazareti, naita nguvu zako na uweza wako, naita nguvu zako na uweza wako, naita nguvu zako na uweza wako. Yesu, naita nguvu zako na uweza wako. Natamani kuomba na mtu mmoja ambaye leo ajitoe, haipendezeshe mbingu. Naita mtu mmoja ambaye anasema najua dunia sitaiweza, nahitaji msaada wa Mungu. Naita mtu mmoja, mtu mmoja anahitaji niombe kwa ajili yake. Inua mkono wako kama upo, inua mkono wako kama upo, inua mkono wako kama upo. Unahitaji Mungu abadili historia yako, akufanye kuwa mtu fulani, abadili historia yako, akufanye kuwa mtu fulani. Songa Mbele uliyeinua mkono wako, sogea mbele mara moja. Nina dakika kidogo za kuomba kwa ajili yako. Sogea mbele mara moja, sogea mbele mara moja, njoo mbele mara moja. Oh, Mungu akupeleke viwango vingine, Mungu akuvushe, Mungu akupitishe, Mungu akutenge na dunia, na dunia yenye uasi na uharibifu inakwenda kwa kasi, inatafuta kuharibu hata mfumo wa uumbaji wa Mungu. Dunia imeharibu, inaharibu, inataka kufuta koo za wanadamu, inataka ifute ukoo wako. Ndio maana dunia imeandaa mashoga ili kusiwepo kuzaa, kusiwepo kuongezeka, ifute vizazi vyetu. Lakini maadamu tunaishi ardhi ya Tanzania, kama Mungu aishivyo, tutasema na ardhi hii, ushoga mwiko Tanzania, ushoga marufuku Tanzania. Nasema najielewa, ushoga marufuku Tanzania. Hata kama wako unawaona mitaani, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta na usagaji wote, tunafuta na ufuraji wote, tunafuta na kila aina ya uozo na takataka. Niongeze nguvu kwenye maiki. Litanareko ripo shandaranaseko rekorabarianaseka otanamoremo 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 otanamoremo. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, achiria nguvu, achiria nguvu, achiria nguvu, achiria nguvu Baba, achiria nguvu. Operation yako, operation yako, operation yako. Madaktari wanaondoa magonjwa, wanaondoa mauvimbe. Fanya operation ya kuondoa kiu ya dhambi, udhaifu wa imani. Toa dhambi, jaza nguvu zako. Toa dhambi, jaza nguvu zako. Toa kiu ya uovu, jaza nguvu zako, katika jina Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai. Oh, endelea kuomba mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, endelea kuomba mpaka kule juu, endelea kuomba. Endelea kuomba pande zote. Endelea kusi nguvu za Mungu zije juu yako. Ni mwaminifu Mungu, hajaandaa kongamano kwa bahati mbaya. Ana jambo la baadaye na wewe, ana kitu kwa ajili yako, ana jambo na wewe. Kuna mahali anakutoa, kuna mahali anakupeleka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu na nguvu zake, Roho Mtakatifu na uweza wake, Roho Mtakatifu na nguvu zake, Roho Mtakatifu na uweza wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uliyeko hapa mbele, sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako jioni ya leo, nimefahamu bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi. Nimekwama, nimekwama Yesu, unajua nilipokwama, unajua nilipoferi. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwangu, iteketeze uovu wote na madhaifu yote na mapungufu yote na magonjwa yote na kila jaribu na kila karaha na kila upinzani na kila mashambulizi. Najua shetani anataka kuharibu ndoto zangu, anataka kuharibu ndoto zangu. Kuna mahali Mungu unanipeleka katika jina Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nami naomba nguvu za Mungu zije juu yako, nguvu za Mungu zije juu yako, nguvu za Mungu zije juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Henareko rakaseko robosebo, rakaseko robosebo. Omba mpaka kule nyuma, omba mpaka kule nyuma, omba mpaka kule nyuma. Nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwako. Inamiminika, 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 inamiminika. Oh Baba, tuachirie nguvu zako, achiria nguvu zako, achiria nguvu zako, achiria nguvu zako. Tengeneza kanisa lako, karabati kanisa lako, shughulika na kanisa lako. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, achiria nguvu, achiria nguvu, achiria nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama uko kule nyuma unaweza kushika sadaka yako, shika sadaka yako. Kuna kitu ambacho ninaomba niombe kupitia sadaka ulio nayo. Sadaka yoyote ulio nayo, shika sadaka yako. Ninatamani hiyo sadaka ikukalishe madhabahuni pa Bwana, ikushikirie, itunze uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Kamata sadaka, iagize hiyo sadaka kwamba Yesu uliyeshuka kwangu, sitegemei kutengana na wewe, sitegemei kutengana na wewe. Sadaka ya damu ya Yesu itakuunganisha kupitia sadaka ulioshika. Hiki kitu kilifanyika kwa Ana alipokuwa anampeleka Samueli madhabahuni kwa Bwana. Hakumpeleka na maneno, alibeba ng'ombe watatu. Akasema, Baba, Samueli mwanangu aishi madhabahuni pako. Sadaka ina uwezo wa kukukamata. Haijalishi dunia inataka kukuvuta kwa namna gani, sadaka ina nguvu ya kukuvuta ubaki kwenye madhabahu ya Bwana. Kama ilivyomkamata Samueli, hata sauti ya Mungu ilikuwa adimu katika Israeli kupitia sadaka ambayo mama yake aliisogeza ili Samueli aishi mbele za Bwana. Nami natamani uishi mbele za Bwana, natamani uishi mbele za Bwana, natamani uishi mbele za Bwana, natamani uishi mbele za Bwana. Tena sio wewe peke yako, wewe na vizazi vyako. Ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kimasomo, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kiuchumi. Mungu aachilie maeneo yote, lisiwepo eneo ambalo kwako ni tatizo. Kufilisika na kuishiwa sio fungu lako. Umaskini na magonjwa na mateso sio fungu lako. Kufa mapema kabla ya miaka yako sio fungu lako. Katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, hizo sadaka ambazo watoto wako wamezishika mikononi mwao, Mungu ziwaunganishe na sadaka ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wote wenye mwili. Hiyo sadaka imkamate kwenye madhabahu, imkamate kwenye madhabahu, asiondoke kwako Yesu, asiondoke kwako Yesu, asiondolewe kwako Yesu. Hiyo sadaka imfungulie milango kwenye masomo yake, asiwe mkia awe kichwa, asiwe mtu wa kuferi na kurudia mwaka, afanikiwe kwenye masomo yake. Neno lako limetukumbusha kwamba ulimwambia Sulemani, utafanikiwa kila ufanyaro. Afanikiwe kwenye masomo yake, afanikiwe kwenye ndoa yake, afanikiwe kwenye afya yake, afanikiwe kwenye uchumi wake. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Isemesha hiyo sadaka, isemesha hiyo sadaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, endelea mpaka kule nyuma, endelea mpaka kule nyuma. Yale matamanio ya moyo wako, ile kiu ya moyo wako, unachotaka Mungu akusemeshe. Endelea, endelea kuomba kila unataka Mungu akufanyie. Endelea, endelea kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.